Nadhani Simba ina experience ya kutosha. Hii si mara ya kwanza. Kwa hiyo hiyo ni vitu vidogo tu, na ndio maana tumetengeneza advance party, tunaelewa namna ya kucounter vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo halina shaka, halina wasiwasi wowote.
Kama mwenyekiti, labda una nini la kuambia wanasimba?
Jua tuombe tunahakikisha tunakwenda salama, tunarudi salama na tunahakikisha tunarudi na ushindi.
Na wachezaji ambao pengine labda watakosekana kwa mujibu wa kocha, labda amekuelekeza na mwenyekiti, labda kuna wachezaji ambao watabaki.
Takriban kikosi chote kipo, labda wale ambao ni majeruhi ndio wamebaki, lakini kikosi chote kipo kwa sababu kumbukumbu katika wachezaji wote wako kwenye level moja. So tukirudi tutaingia moja kwa moja kwenye ligi. Tusingependa wachezaji wengine wa fitness level yao iwe chini. Kwa hiyo kikosi chote kiko sawa sawa.
Na vipi mnakwenda kusafiri na mechi mbili sasa ugenini, pengine mmejipangaje kwenye eneo la hamasa kuhakikisha timu inarudi na ushindi nyumbani?
Hamasa ya nini?
Yes, hamasa kwa maana ya eneo la motisha kwa wachezaji.
Hilo tuko vizuri. Sasa hizo ni silaha za ndani ambazo hatuwezi kuzisema, lakini nikuhakikishie kwamba Simba iko imara na michuano ya kimataifa Simba ina experience ya kutosha, inajua namna ya kuplay vitu kama hivi. Kwa hiyo ni watoe hofu tu wananchi na wapenzi wa Simba na Watanzania kwa ujumla kwamba timu yao inakwenda kuwakilisha Tanzania kama sio
Pengine uongozi, mwalimu anakwenda kwa mara ya kwanza Afrika Magharibi, mmemsaidiaje kuwajua wapinzani wenu?
Mwalimu ni mwalimu, anajua nini cha kufanya, anajua kucheza andae mechi, anajua andae vipi timu yake. Kwa hiyo taratibu zote za kujua wapinzani wetu, strengths zao ziko tayari na tunafahamu. Na tumeona juzi wakicheza na Berkane, nafikiri tumeona kama sisi tumetazama football tumeona. Ndio. Asanteni sana.
Tulishuhudia majeraha mechi ya mwisho kutokea
Sasa mwingine kama anahitaji bado.
Kwanza kabisa, labda mwalimu ameshagusia hili kuhusiana na swala la afya yake.
Nafikiri nimemwona Pablo yuko kwenye msafara. Kwa hiyo nimesema wachezaji ambao wanabaki na majeruhi. Kwa hiyo kama umemwona ameingia kwenye msafara, maana yake yuko sawa sawa na yuko tayari kuitetea timu yake.
Pengine nini hasa ambacho kimesababisha msafiri na Clatous Chama ambaye tunajua toka Nonga hatatumika kwenye mashindano haya?
Nafikiri nimeshajibu swali hilo kwamba tunataka wachezaji wote wawe fitness level iwe moja.
Ni yake.
Tusingependa wengine tukiwacha mwalimu akirudi, wengine wako down, wengine ndio maana tumeamua na kikosi chote ili kuhakikisha kwamba timu yetu iko sawa sawa muda wote. Sasa tukirudi tunarudi kwenye ligi moja kwa moja.